Ni MotoMotoTV, mimi ni Sephania Erasto na huu ni msafara wa mwimbaji maarufu na askofu Ephraim Mwansasu, na haya ni mapokezi ambayo Watanzania wengi wenye mapenzi ya dhati na watumishi wa Mungu tofauti tofauti na wakiwa wanamsubiri namna hizi. Gari zinazoingia ni gari ambazo ndo msafara uliosafirisha mwili wa marehemu Mwansasu. Ukitamka jina la Mwansasu, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kawa halijui. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni askofu, ni mtu ambaye amemtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Na huu msafara alikuwa ni kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na hili eneo ambalo wamepitia ni Mbeya. Mbeya ni jiji la Mbeya, eneo la Uyole. Maeneo hayo unayoyaona ni karibu kabisa na stendi ya Uyole, na wamefikia katika sheli hapa. Watanzania wengi walikuwa wamekaa kusubiri mwili wa Mwansasu. Naomba nimzungumzie kidogo. Mwansasu ameipiga Injili toka muda mrefu sana, na vijana wengi waimbaji wa nyimbo za Injili, yawezekana kuwa yeye ni mtu ambaye amewa expire sana sana sana, na wengi wameingia katika uimbaji kwa ajili ya Ephraim Mwansasu pia. Na kama unavyoona watu ni wengi sana, shamra shamra ni kubwa, na maaskofu tofauti tofauti, wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, na waona hapa waimbaji maarufu maarufu. Watu ni wengi, ni wengi kweli kweli, na kila mmoja ana simanzi, haamini hiki ambacho anakiona, na ni maumivu makubwa sana katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za kumtumikia Mungu aliye hai. Wengi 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 wamehuzunika. Na hapa ni Uyole, watu wanatamani waweze kuona hata kidogo jeneza la mwili wa marehemu Mwansasu. Gari Costa ilikuwa imebeba watu, na kuna Costa nyingine, na kuna gari ya kubebea maiti, mwili wa marehemu Mwansasu. Utaiona. Lakini hapa tunaona vilio, kila moja haamini kabisa hiki ambacho kimetokea. Kwa kweli ni simanzi kubwa sana, wanambeya hawaamini kabisa kama ni kweli ndo wameshampoteza Mwansasu. Lakini nataka nikukumbushe Mtanzania, swali la kujiuliza ni kwamba ikifika wakati wako itakuwaje? Hapa ni mazishi sasa, ni mazishi yanaendelea kwa namna hiyo. Haya ni mazishi ya Mwansasu, na hapa ndipo atakapozikwa siku ya leo, ndugu Mtanzania, na hapa ndiko atakakozikwa siku ya leo, na ndo nyumba yake ya milele. Maana yangu kubwa, swali la kujiuliza, jiulize mara mbili mara tatu, wakati wako ukifika itakuwaje? Tengeneza njia zako ili uweze kufika salama. Mimi ni Sephania Erasto wa MotoMoto TV.
Ya roho wetu heshima, ya roho ya heshima zaidi ya hao waliojenga. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nitoe heshima nimkabidhi Dr. Mpeni. Nafikiri yeye ataendelea na logistics zingine sawa sana utaratibu ambao uko hapa. Hawa ndio wanaojua pamoja na mwenyekiti wa kamati na mzee, lakini nafikiri nimkabidhi Mpeni, anajua utaratibu.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivyo, na mwili utakapokuwa haupo, tutamuona Mungu. Nami nitamuona mimi na nafsi yangu, na macho yangu yatazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufa ni kwa Mungu. Fumbe macho tuombe. Mchungaji Fred kutoka EAGT Mbalizi, omba ulipo.
Baba Mungu mtakatifu, asante katika njia njema, ili nasi tunapokuja kwako Yesu tuwe tumerekebika, tumetengeneza maisha yetu kwa jina Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako Bwana, asante kwa yote ambayo atakafanyika mahali hapa. Amen.
Kama si ndefu ingezunguka tena.
Ingizeni ndani.
Maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Maisha haya, maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Twaziona habari za Nuhu, watu walivyozidi kuwa wengi na maovu kuongezeka. Mungu akagairi kwa kumuumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu akachukia, akaamua kuwateketeza wote kwa gharika ya maji. Lakini Nuhu alipata kibali kwa Mungu, si kwa sababu alikuwa na elimu wala cheo, sababu aliishi maisha yampendezayo Mungu. Nuhu akaambiwa, tengeneza safina upone, nataka kugharikisha mji huu, wewe upone, wewe na mkeo pamoja na watoto na wanyama na ndege wa kila aina, wawili wawili, uingie nao ndani ya safina mpone, maana nataka nigharikishe watu hawa kwa maji. Wote waliobaki wakagharikishwa kwa maji, hakuna msomi wala mtu wa cheo aliyeokolewa. Wote waliangamia.